Na tena Mungu akubariki. Ni mimi mtumishi wa Bwana, mtu wa Mungu, Pastor Gaudence Pius Miungo, nazungumza kutoka Zanzibar, na niwakaribishe wale ambao mko mbali na Zanzibar mjaja kututembelea. Karibuni sana. Tuna ibada za Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 6:30 mchana. Tuna ibada za Jumatatu Bible Study, tunaanza saa 11 jioni, na tuna ibada ya maombi na maombezi siku ya Alhamisi kuanzia saa 11 jioni. Kwa wale ambao mko Zanzibar, mmetembelea Zanzibar, hakikisha kwamba unatupigia kupitia namba za simu ambazo zinapita chini hapo ya skrini yako ili uweze kutufikia. Usikae hapa Zanzibar wiki nzima, wiki mbili, afu hujapata mahali pa kwenda kuhuishwa roho yako na kusikia neno la Mungu. Tunakwenda tena katika neno la Mungu, hususan katika kipindi chetu cha neno la siku. Nataka nizungumze ujumbe unaosema madhabahu za familia zinaangushwa au zinavunjwa kwa sadaka. Madhabahu za familia zinaangushwa au zinavunjwa kwa sadaka. Nasoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari kuanzia wa 25, tasoma mpaka mstari wa 32. Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 25 mpaka mstari wa 32. Biblia inasema ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nawe. Mungu ndiye anayemwongoza Gideon kwamba tunataka kuangusha madhabahu ya Mungu Baali, madhabahu ya kipagani, madhabahu za mizimu, madhabahu za uganga, madhabahu za uchawi ambao uko ndani ya familia. Mungu anamwambia Gideon, chukua ng'ombe kutoka katika makundi ya ng'ombe ya baba yako, ili kabla hujavunja madhabahu unitolee kwanza sadaka. Nisikilize, kuna madhabahu ambazo zilijengwa na mababa na mababa na mababa. Pamoja na uokovu, tunapaswa kuwa na sadaka maalum ambayo tunaiandaa na kumuita mtumishi wa Mungu ili kunena kitu juu ya familia hiyo, kwa sababu hizi familia hizi zilishawekeza sana kwa shetani. Kwa hiyo tunapokuwa na hizo sadaka maalum tunaziweka miguuni pa watumishi wa Mungu wanapotaja kama kuna madhabahu ya kuzuia mafanikio, ya uchawi, ya utasa, kuto watu kuolewa, watu kuto kuoa, watu kuumwa magonjwa ya ajabu ajabu kwenye umri mdogo, hizo madhabahu zinavunjika baada ya sisi kuandaa sadaka maalum. Na ngoja nikuongezee neno lingine. Wakati ambapo unapotaka kuandaa ibada ya familia ili kuvunja madhabahu mbalimbali ambazo ziko katika ukoo au katika familia, ni vizuri uwe ni mtu ambaye huna neno juu ya watu wa familia. Maana yake nini? Una mahusiano mazuri na familia, umetengeneza aina fulani ya kuwa na nia ya kutaka utumwa ulioko ndani ya familia uondoke. Sio ni mtu ambaye unataka ufanikiwe wewe peke yako. Ungependa ukoo mzima ufanikiwe, ungependa kabila zima lifanikiwe, lakini mwenye kutoa hiyo sadaka ya kuvunja zile ibada za mizimu alizokuwa anazifanya ni wewe. Kwa hiyo unapopeleka hiyo sadaka maalum mbele za Bwana kanisani, mbele za Bwana kwa mtumishi wa Mungu, unaukabidhi ukoo na unamwambia mtumishi wa Mungu, kwetu kuna mateso yanayohusiana na magonjwa, yanayohusiana na elimu, yanayohusiana na biashara, yanayohusiana na kazi. Unataja, alafu yule mtumishi wa Mungu akishapokea ile sadaka maalum, sasa anachukua hatua ya kuvunja zile madhabahu. Mungu ndio alimwagiza Gideon. Angeweza kumwambia Gideon, nenda kabomoe tu bila kuwa na sadaka. Unajua wakati mwingine tuko makanisani, alafu tunajua kwamba ziko madhabahu nyingi, alafu watu wanasema tu kwa jina la Yesu navunja, navunja. Mungu alimwelekeza Gideon, toa sadaka maalum, vunje hiyo madhabahu. Angeweza kumwambia Gideon, kavunje tu na mimi nitakulinda. Lazima tuwe na matoleo. Unajua Wakristo wamejifunga kwenye sadaka chache, lakini Biblia inataja sadaka nyingi sana. Tunayo sadaka ya kupeleka kwa watumishi wa Mungu moja kwa moja, ya kumsaidia nabii, na hizi ndio sadaka za kuvunja madhabahu. Unakwenda kwa mtumishi wa Mungu na sasa sadaka hii nimeileta, nataka madhabahu ambazo zimejengwa katika familia yetu. Watu wanachelewa kuoa, watu wanachelewa kuolewa, wakifika miaka 40 wana kisukari, sijui hizo shida zote, nataka kupitia sadaka hii tuvunje hizo madhabahu. Lakini ukumbuke wengine wazazi wenu walikuwa wanafanya hizi ibada za kifamilia na ukoo kwa muda mrefu mpaka mlipofikia nyie kuokolewa, na walikuwa wanatumia gharama.
Sasa lazima na wewe umuite mtumishi wa Mungu, umwambie hapa ndio kwetu ikiwezekana, au hapa ndio kanisani, hii ni sadaka, majina ya ndugu zangu, majina ya wazazi wangu, majina ya wadogo zangu, majina ya watoto wangu, nataka kuvunja chochote ambacho kiko mbele yao kupitia sadaka hii. Na utashangaa zile madhabahu zinavunjika na uhuru kamili unapatikana. Mungu akamwambia, tunarudia tena mstari wa 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili. Hapo wakati huo Gideon alikuwa hana kitu kikubwa, kwa hiyo ikabidi achukue kwa baba yake. Wewe kama unacho cha kwako utatoa wewe kwa ajili ya familia yenu. Wa miaka 7 ukaiangushe madhabahu ya Baali ambayo anayo baba yako, ukaikate na Ashera iliyo karibu nayo. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideon akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mjini, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi akayatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mambo mengi ya kujifunza hapa kutoka kwa Gideon. Gideon alipoamua kuvunja madhabahu hii, Biblia inasema kwanza alitafuta watu 10. Unaweza kutafuta baadhi ya wanafamilia ambao mnalingana katika imani ya wokovu, mnalingana katika imani ya kweli, na mnashiriki katika kuzishughulikia madhabahu zilizojengwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Zilikuwa zinatolewa sadaka lakini kwa waganga. Zilikuwa zinatolewa sadaka kwa wachawi. Zilikuwa zinatolewa sadaka kwa wapunga pepo. Sasa mnatoa kwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mnajiorganize wanafamilia na kufanya hiyo ibada maalum, aidha kwenye nyumba mojawapo ya ndugu yenu au kanisani mahali hapo mtumishi wa Mungu anapatikana. Sio lazima ukoo mzima wajue, lakini wale ambao mna imani moja nayo mnafanya hiyo ibada kusaidia ukoo mzima, na watu wataanza kufunguliwa mmoja baada ya mwingine. Yoashi baba mtu hakuambiwa, kwa sababu angeambiwa huenda angegoma. Ukimwambia baba yako mtunzaji wa mizimu, mtunzaji wa mapepo, mtunzaji wa uchawi, hawezi kukubali. Lakini we mtoto, we mama, we mke, ukifanya na wanao, we baba, ukifanya na wanao, ukifanya na ndugu zako, utashangaa yule baba mwenyewe atarudi upande wenu kama vile Yoashi alivyorudi upande wa mwanaye. Katika mstari wa 29, wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Watu wa mji. Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema ni Gideon mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwendea Yoashi amlete mwanaye afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamwokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu, na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Basi akamwita Yerubaali siku hiyo, akasema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ameibomoa madhabahu yake. Angalia jinsi ambavyo baba aliyekuwa mtunzaji wa ile madhabahu, baba aliyekuwa kuhani ile madhabahu, alipoona ile madhabahu imevunjika na haina nguvu, akarudi upande wa mwanaye. Kabla hujavunja madhabahu, baba yako hawezi kukubaliana na wewe, mume wako hawezi kukubaliana na wewe, bibi yako hawezi kukubaliana na wewe, babu yako hawezi kukubaliana na wewe. Lakini ukichukua hatua za kibiblia na kuivunja katika ulimwengu wa roho kupitia sadaka yako maalum, hao wazazi wako wataokolewa mmoja baada ya mwingine, wataamini mmoja baada ya mwingine, watamfuata Yesu mmoja baada ya mwingine. Na Mungu akubariki sana, kwa sababu unajua kabisa mwaka huu utazivunja madhabahu mbalimbali katika familia yenu, na sehemu kubwa ya watu wa familia watamwamini Yesu kuwa ni Bwana. Mungu akubariki, Mungu akuinue na akupe kibali kufanya kile ambacho Gideon alifanya kwa kuandaa sadaka maalum kuvunja madhabahu mbalimbali za kifamilia. Madhabahu za ulevi, madhabahu za uasherati, madhabahu za zinaa, madhabahu za umaskini, madhabahu mbalimbali ambazo zimekuwa zikisimama zitavunjika na mtakuwa huru na mtapata upenyo kama familia na mtapanda juu.
Mungu akubariki, siku njema na Bwana akuangazie nuru